Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la John Rajabu mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa mtaa wa Bushabani kata ya Kibirizi manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, amefariki dunia baada ya kupigwa na radi akiwa nyumbani kwake asubuhi ya Januari 20 ya mwaka 2022. Mwenyekiti wa mtaa huo Majaliwa Athumani amesema kwamba katika tukio hilo mtu mmoja ambaye ni ndugu wa marehemu amejeruhiwa na uharibifu wa vitu kadhaa vinavyotumia umeme umetokea katika nyumba mbili.
Nilivyofika kwenye pembe la nyumba kweli nikakuta kuna mpasuko. Nikaangalia pembeni kuna mkwaruzo. Nikamwambia bana, hebu kimbia upishe hodi kwa hii nyumba, kwa sababu baba Sabina alikuwepo. Nilivyofika tu hapa mlangoni nikakuta mtu ameanguka chumbani hivi. Alivyoangukia chumbani mimi nikaogopa sana kwa sababu ni jirani yangu wa karibu. Nilivyoogopa nikapiga kelele kweli kwa nguvu.
Sasa kajukuu kangu kakasema, babu, siwache hiyo simu kubwa. Sasa ile naenda kumsikilizia kama kuna nini, nijikuta tayari imepigwa chini. Hivyo pigwa chini, nikasikia ganzi kuanzia miguu yote miwili na mkono huu kama umegeuka namna hii. Hapo hivi ukiangalia ukutani sehemu ile ya kuchaji, kaweka mfuniko kananika sehemu ile ya kuchaji. Kamebanduliwa na moto kabisa, niliuona jinsi unavyowaka kwenye switch pale. Na chaja ikabanduka, chaja nyingine ambayo ilikuwa chini, kebo ile na yenyewe ikawa imeungua na alama ikabaki pale chini.
Ukifika katika nyumba ya marehemu utakutana na nyufa hizi katika nyumba yake ambazo mashuhuda wanasema kwamba ndio sehemu ambayo radi ilipiga na kuzunguka nyumba na kisha kumpiga mlangoni wakati akiingia ndani. Mashuhuda wanaendelea kusema kwamba radi hiyo imepita katika nyumba mbili ambazo zote ni za familia.
Ina maana radi ni kitu ambacho hakionekani, lakini kiuhalisia imepiga ukuta wa nyuma. Baada ya kupiga ikazunguka ukuta huku wa mbele, ukuta wa pili. Baada ya hapo sasa tulivyohisi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameshatoka nje, alikuwa na hatua sasa za kuingia ndani, ndio ikakutana naye mlangoni, ikawa imemshuti mlangoni. Maana ilivyompiga ameangukia kichwa chumbani, miguu sebleni. Imepiga sehemu ya kichwa pamepasuka, shingo limeungua, na t-shirt alikuwa amevaa rangi ya njano imekaukia mwilini, na upande huu wa kushoto wote tuseme umeungua, na miguu yote miwili imechubuka kabisa, alama za moto, imeungua.
Ni majuma kadhaa tu yamepita tangu watu watano kufariki kwa radi wilayani Kibondo mkoani hapa. Maoni ya wanakigoma ni haya kuelekea matukio hayo.
Mimi kama mtu wa dini najua Mungu alisema kufa na mtakufa. Ninapozungumzia habari ya ushirikina na nini, hilo mimi sielewi. Najua kwanza pumzi tulipewa na Mungu, namrudia Mungu tena. Ninacholiomba tu tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, ni wakati wa mtu kutengeneza, kwa maana haujui ni muda gani Bwana atachukua uhai wako.
Kikubwa ni kuchukua tahadhari. Tumeshauriwa kwamba radi zikiwa zinapiga kwanza vitu vya umeme tuzime. Lakini pia tujichunge kwamba tukae sehemu salama. Na pia tuvae viatu au kanda mbili, tusikae peku. Lakini yote na yote yaliyotokea kwa marehemu haikuwa hivyo. Kwanza anaishi kwenye nyumba ambayo sio ya umeme, lakini alikuwa amevaa viatu na alikuwa anatoka ndani ili aende kwenye shughuli zake za kawaida, kwa sababu kama unavyoona radi imepiga, hakuna hata mvua. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki. Tunasema tu kwamba ajali haina kinga, Mungu ndio kapanga.
Wakati tukio hilo linatokea leo majira ya asubuhi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, hali ya hewa ilikuwa ya kawaida kukiwa na manyunyu ya mvua na radi kadhaa ambazo zinatajwa kusababisha maafa hayo.
Ikazunguka ikaja kucha zake hizi hapa, ikaja hivi mkwaruzo huu, ikaja hivi, ikaja hivi, kafika hapa ikapiga. Sasa ndo kipindi na yeye anatoka uani sasa kule.
Taarifa ya Ali Dreams TZA Kigoma imesomwa nami Mika Ndaba.